Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. Hapo hapo. Hawa jamaa wamekuwa na kiu kwa muda mrefu. Sasa tumewawekea maji. Unaona wanavyohangaika na maji. Hawana mpango na chakula, wako busy na maji. Mambo vipi, mpo poa? Tuongezee chombo kimoja cha maji. Unaona wanavyohangaika, tuongezee kimoja cha maji. Ausha haraka haraka kimoja, weka maji plain. Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. Mzigo ndo huu hapa, kama unavyouona, unazidi kukua, unazidi kuondoka mdogo mdogo. Cheki sasa wanavyobanana. Wanavyobanana bwana. Maji wamesahau leo kuwawekea maji, wamesahau toka asubuhi kuwawekea maji. Nimekuja wanapiga kelele kweli kweli. Hao hawajuagi kuvumilia, wakiwa na kiu, wakiwa na njaa wanalia hao. Kelele kubwa kubwa. Kwa hiyo sasa tumekuja kuwaokoa na kiu ya maji. Broiler anaweza kufa kwa ajili ya kiu tu. Yaani kiu tu ya maji inamuondoa broiler. Hawezi kuvumilia kama wengine. Unaona mambo haya. Bado wanaendelea kula starter, lakini karibu inaishia, imebaki kidogo sana. Karibu anaanza broiler. Karibu anaanza grower. Eti karibu anaanza broiler tena. Karibu anaanza grower. Muda sio mrefu ataanza grower. Unaona hiki chakula chao hiki. Unaona wamekula. Wamekiacha kwa sababu hakuna maji. Wewe unaona chakula kimechafuka hiki. Hakuna kuchafuka hiki chakula. Wana akili sana hawa. Wana akili sana sana sana. Wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu. Wako vizuri vizuri sana. Hapa sasa hizi ni mwendo wa msosi, vitamini, msosi, vitamini, msosi, vitamini. Wiki ya pili wakishapata gomboro itakuwa msosi, vitamini, antibiotic, msosi, vitamini, antibiotic. Lakini pia huwa unachunguza kinyesi chao. Ukiwapa wiki ya kwanza vitamini na antibiotic, ukaona wiki ya pili wanaendelea kuharisha, endelea na hiyo antibiotic. Ila ukiona wanatoa kinyesi kikavu, unaachana na antibiotic wiki ya pili. Wiki ya tatu unaanza tena antibiotic. Lakini kama kinyesi chao wanaendelea kuharisha, endeleza antibiotic mpaka uhakikishe wameacha kabisa kuharisha. Na ni hiyo hiyo ambayo tunawapa hapa kila siku. Ni hiyo hiyo ambayo nimekuwa nikiwaonyesha kwenye video mbalimbali, makaratasi yake yanasomeka kabisa Trima Farm na Amitoto. Hizo hizo tu zinatosha sana kuwatibu hawa na kuwaweka sawa. Usihangaike hangaike ukaenda kununua madawa makali ukawalisha hawa, hata haifai. Haifai kabisa. Ni mdogo mdogo tu. Utashangaa mambo yanaenda safi kabisa. Kama una swali wewe uliza hapo chini, kama una comment andika hapo. Kama una swali refu basi piga simu tuongee. Asante sana dada Veronica kutoka Morogoro. Jana alinitumia message akasema nakufuatilia sana na ninapenda sana kazi zako. Na mimi niliona message yake nikaamua nimpigie simu, tukachati, tukaongea, tukabadilishana mawazo. Basi mwisho wa siku tukaagana, maana ilikuwa jioni na sisi ni wakina mama lazima tupike pike kupikia familia. Basi tukachati na Veronica tukaagana. Akaniambia yeye ni nani, anafanya nini, anashughulika na shughuli gani, mjasiriamali moto moto kutoka pale Morogoro. Veronica, nakusalimia. Natambua uwepo wako my subscriber. Akaniambia mimi ni subscriber wako, naitwa Veronica, niko Morogoro. Nikaambia Morogoro moja hiyo. Nawapenda sana jamani, nawashukuru sana kwa kuendelea kusupport channel yetu, na tuendelee kushare video zetu hizi kwa wengine, ili kwamba waendelee kujiunga na sisi na baadaye channel yetu iweze kukua sana zaidi na zaidi. Mimi nawapenda sana.
Vifaranga wetu ndo hawa saizi wanakaribia kufunga wiki 2. Ijumaa watakuwa wamefunga wiki 2. Tutawahamishia kule ili hapa kupisha grupu jingine. Mungu ni mwaminifu sana. Tunaendelea kuuza broiler wetu, wabaki wachache sana. By kesho hivi watakuwa wameshaisha. Mungu ni mwaminifu sana. Tunawashukuru sana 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 sana. Mungu awabariki jamani, Mungu awatunze kwa ajili yetu. Tunawategemea sana. Tunaishi kwa kutegemeana. Wewe unanitegemea na mimi nakutegemea wewe. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Kadala. Hapa unapata madini mbalimbali kuhusu fedha. Karibuni sana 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 na mchana mwema. Penda nyinyi sana. Ciao.